Naam, bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo leo vimeonekana kutrend huko mitandaoni ni kuhusiana na mwendelezo wa suala zima la tunzo. Hizi ni tunzo za mwaka huu, tunzo za TMA Tanzania Music Awards kwa mwaka huu hapa 2024, 2023, 2024. Bwana, tunzo hizi zinazidi kushika hatamu, watu wengi sana wanazifuatilia, ukizingatia kama tulivyokuwa tukizungumza katika video zilizopita kwamba za mwaka huu bwana zimeboreshwa zaidi. Ni kwamba BASATA wamehakikisha kwamba wameingia partnership na media kubwa duniani, yani televisheni kubwa kabisa duniani za burudani. Hapo nazungumzia MTV Base pamoja na BET. Kwa hiyo wote hao channel zote hizo zitakuwa zikistream, zitakuwa zikirusha hili tukio live. Kwa hiyo it means kwamba wasanii wetu hapa Tanzania watatazamwa usiku wa kugawiwa tunzo hizo, watatazamwa duniani kote. Umeona bwana. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo sasa hivi BASATA pamoja na kamati ya tunzo za Tanzania Music Awards limeamua kufanya. So kitu ambacho kime happen bwana ni kwamba hatimaye tuliwaahidi kwamba tutakuwa tunawapeni update kadri ya siku zinavyozidi kwenda, kadri ya categories zinavyozidi kutangazwa, lakini pia leo tuko hapa na exclusive news kuhusiana na jinsi ambavyo unaweza ukapiga kura, ukampigia kura msanii au wimbo ambao wewe unaona kwamba unastahili kushinda category ambayo wewe umeiona, au category yoyote ile ambapo msanii wako unaona kwamba anastahili kushinda, unaweza ukampigia kura. Kwa hiyo leo tuko hapa pia tutakujulisha jinsi ya kuweza kupiga kura kwa upande wa hizi tunzo za BASATA. Leo bwana utapata full information jinsi gani ambavyo unaweza ukampigia kura msanii wako pendwa. Lakini pia kuna baadhi ya kategori nyingine zimetangazwa leo. Kwa mfano kuna Best Song of the Year, nadhani hii watu wengi sana wanaifahamu, ambapo kulikuwa kuna kategori katika hii kategori ya wimbo bora wa mwaka kulikuwa kuna nyimbo kadhaa ambazo zilikuwa zinashindanishwa kama vile Tajiri ya Lavalava, kuna nyimbo ya Single Again ya Harmonize. Hizi ni nyimbo ambazo zimetoka mwaka 2023. Kuna Single Again ya Harmonize, kuna Enjoy ya Jux na Diamond Platnumz, kuna Shoo ya Diamond Platnumz, kuna Honey ya Zuchu. Hizo ndo nyimbo ambazo zinashindanishwa kwa mwaka uliopita 2023 kwenye upande wa Best Song of the Year, yani wimbo bora wa mwaka. Lakini kuna Bongo Flava Song of the Year, wimbo bora wa Bongo Flava wa mwaka. Hii pia ni kategori nyingine ambapo hapa unakutana na ngoma kama vile Yatapita ya Diamond Platnumz, kutokopo kuna Baridi ya Jay Melody. Nadhani hapo umeelewa kategori ziko mbili hapo tofauti, unaweza ukawa umezifananisha. Ukizisikiliza kwa haraka haraka unaweza ukadhani kwamba zinafanana. Kuna wimbo bora wa mwaka, alafu kuna wimbo bora wa Bongo Flava wa mwaka. Umeona? Kwenye wimbo bora wa mwaka ndo nimekutajia Tajiri ya Lavalava, Single Again ya Harmonize, Enjoy ya Jux na Diamond Platnumz, kuna Shoo ya Diamond Platnumz, kuna Honey ya Zuchu. Umeona? Lakini kwenye wimbo bora wa Bongo Flava wa mwaka kuna Yatapita ya Diamond Platnumz, kuna Baridi ya Jay Melody, kuna Single Again ya Harmonize, kuna Mahaba ya Alikiba, kuna Honey tena ya Zuchu. Umeona bwana? Kwa hiyo hapa nyimbo kama Single Again na Honey ya Zuchu zimewekwa katika kategori zote mbili, kategori ya Bongo Flava Song of the Year na pia vile vile kwenye kategori ya Best Song of the Year. Umeona? Hizo ni kategori mbili tofauti ambazo tumekutana nazo. Lakini ukiachana hivyo kuna Best Music Video of the Year, yani wimbo bora wa video bora ya mwaka. Umeona bwana, katika upande wa video bora ya mwaka hapa kuna Maokoto ya Billnass na Marioo, kuna Achi ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide, kuna Nani remix hii ni ya Zuchu na Innoss'B, alafu kuna Single Again remix hii ni ya Harmonize pamoja na Sele ya Mbosso. Umeona bwana, eh? Hiyo ni kwa upande wa video bora ya mwaka. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo kategori hizo mpya kabisa, baada ya hizo nyingine zote ambazo tumesha nyingi sana kiukweli. Jambo zuri kabisa ni kwamba kategori ziko nyingi. Wasanii nadhani wamekutana nazo, wameziona, wamejua kabisa kwamba kila mtu ameshafahamu yupo nominated katika kategori gani. Kulikuwa kuna hiyo kategori ya Best Song of the Year, Best Bongo Flava Song of the Year, Music Video of the Year, Male Bongo Flava Singer of the Year. Umeona, kulikuwa kuna Female Bongo Flava Singer of the Year, kulikuwa kuna Female Performer of the Year, kulikuwa kuna Male Performer of the Year, Album of the Year, yani album bora ya mwaka. Nadhani ngoja nikusomee kwa Kiswahili ili uweze kuelewa kwamba hapa kulikuwa kuna wimbo bora wa mwaka, kulikuwa kuna wimbo bora wa Bongo Flava wa mwaka. Hizo ni kategori ambazo unatakiwa uangalie wasanii gani ambao unaweza ukawapigia kura, kwa sababu kategori hizi zote ninazokutajia tayari nilishakutajia wasanii ambao wameshindanishwa katika video zote ambazo zimepita. Tumepost kama video nne ambazo zinahusiana na issue ya tunzo. Umeona? Kwa hiyo kuna wimbo bora wa Bongo Flava wa mwaka, kulikuwa kuna kategori ya video bora ya mwaka, alafu kulikuwa kuna kategori ya Wimbo bora wa mwimbaji bora wa kiume wa mwaka, alafu kulikuwa kuna mwimbaji bora wa kiume kuna mwimbaji bora wa kike, mtumbuizaji bora wa kiume na mtumbuizaji bora wa kike. Kulikuwa kuna album ya mwaka, kulikuwa kuna mtunzi bora wa mziki wa taarabu wa mwaka, kulikuwa kuna mtunzi bora wa mziki wa Bongo Flava wa mwaka, kulikuwa kuna mwimbaji bora wa taarabu wa mwaka na DJ bora wa mwaka. Umeona eh? Alafu pia kulikuwa kuna wimbo bora wa singeli wa mwaka, kulikuwa kuna wimbo bora wa asili wa mwaka, kulikuwa kuna mtunzi bora wa mziki wa dance wa mwaka, kulikuwa kuna mwandishi bora wa mwaka. Umeona bwana, kulikuwa kuna mwanamuziki bora wa dancehall wa mwaka, kulikuwa kuna mwimbaji bora wa mziki wa singeli wa mwaka. Pia kulikuwa kuna mwanamuziki bora chipukizi wa mwaka na mwongozaji bora wa video wa mwaka. Umeona, pia vile vile kulikuwa kuna kategori ya wimbo bora wa reggae, kulikuwa kuna kategori ya wimbo bora wa hip hop, kulikuwa kuna mwimbaji bora wa hip hop. Umeona bwana, kulikuwa kuna wimbo bora wa dance wa mwaka. Umeona bwana, kwa hizo ndizo kategori ambazo zilikuwepo. Kategori kiukweli ziko nyingi sana na tuna uhakika kwamba wasanii wetu bwana watashindania vilivyo. Kwa hiyo watu wana choice nyingi za kupigia wasanii wao kura ambao wanaona kwamba wanastahili hizi tunzo. Lakini pia jinsi ya kupiga kura sasa. Kupiga kura mtandaoni, unaweza ukatembelea tovuti rasmi ya TMA 2024 kupitia Tanzania Music Awards. Alafu unaenda kwenye sehemu ya kupiga kura na unachagua wateule wako kutoka kwenye makundi yaliyoteuliwa. Alafu pia vile vile unathibitisha kura yako kwa kufuata maelekezo kwenye skrini. Umeona bwana, love, hivyo ndivyo jinsi ya kupiga kura. Umeona bwana, au pia vile vile unaweza kupiga kura kupitia SMS. Unaandika kupiga kura kupitia SMS, unatuma namba ya mteule kwenda namba 0738259611. Umeona bwana, hiyo pia ni kupiga kura kwa njia ya SMS. Kwa hiyo in short ni kwamba ukitaka kupiga kura unaenda hata kwenye tovuti. Sasa hivi kila mtu nadhani ana smartphone au unaweza ukawa na kompyuta, ukaenda kwenye tovuti ya Tanzania Music Awards ukaelekea, utakutana na maelekezo zaidi, ukampigia kura msanii wako ili baadaye watu wasianze kulalamika. Unajua watu bwana ni wavivu wengine kupiga kura, lakini ukiona tunzo imeenda kwa mtu ambaye wewe hujampenda, unaanza kulalamika kwamba bwana mbona amepewa huyu na nini. Issue inayoangaliwa hapa ni kura. Kwa hiyo hii bwana itakuwa ni fair. Bwana, hizi tunzo zitakuwa very fair kwa sababu Watanzania wenyewe ndio watakaofanya maamuzi kwamba nani achukue kwa kupiga kura. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, hebu tuambie bwana, kwenye upande wa msanii bora wa mwaka na wimbo bora wa mwaka, wewe unahisi kwamba nani anapaswa kuchukua tunzo hiyo? Weka maoni yako katika comment section, usisahau kupiga kura na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.